So discouragement, it is one of the naweza nikasema ni parasite wa mtu wa ndani. Kuna watu ambao, wacha nikupatie mfano na mti. Kuna miti ambao huwa unaweza ukaita wale watu ambao wanakuwa na power saw wakuja wapasue, waambie hii mti ni kubwa, nataka kupasua bao. Alafu watu wa power saw wanakuja, wanaenda kukata mti, wakishaukata wakiuangusha, unakuta kuona kwamba isipokuwa tu ni hiyo ngozi ya juu, ndani ni shimo. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wengi ambao wanakaa wako na afya kama huo mti, lakini ndani ni they are empty. Simply kwa sababu gani? Simply kwa sababu kuna parasite walikuja wakakula ndani. So mtu wao wa ndani ameisha, lakini physically na mtu wao wa kimwili ule ambao anaonekana ako sawa. Kama ule mti ambao ndani yake uko unakaa umeliwa na mchwa, hata huwezi ukasaidia mtu. In fact hata ile mtu wa pasi anasema hii labda upasuliwe kuni, na labda mtu alikuwa anasema hii ni mti mzuri, itatoka bao, nitauza pesa nyingi. So kuna watu wengi ambao maisha yao ya ndani yako hivyo. And that's why ni vizuri uelewe ya kwamba kuna watu ambao ukiwaangalia physically wako sawa, wako normal, but ndani yao they are dying. Deep in their spirit they are dying. They are sick in their spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoelewa hivyo unafaa kuelewa uende kwa mchungaji wako. Na kama mimi ni mchungaji wako nakuja unaniambia mimi pastor nasikia niko empty kabisa. Nisaidie vile nitakavyoinuka, nitakavyoamka mahali ambapo nipo.